Ukiwa umekunja hizi vidole hivi. Unaniona? Hata kama huko Tanzania, Uganda, Amerika, wapi, mi nitakusaidia bado. We tafuta hapa Rizy P uone vile mi nakusaidia. Akupek sana akwambie tafadhali, mi nimekukosea, mali yako ndio hii tutakurudishia, kila kitu yako ndio hii, vitu ambazo tumekuamilia, pesa nini na nini ndio hizi. Wewe mwenyewe unajua sijaipatia hao watu option kama hizo, lakini wewe imefika mahali nikupatie option wewe mwenyewe. Najua mi nataka kujua wewe mwenyewe unataka kitu gani ambacho tunataka tuwafanyie. Juu wewe mwenyewe umefuatilia video zangu ambazo zizi mi na, vile nasaidia watu.
Eh, nimeona zote.
Na unajua mi sijasaidia watu wengi wao, kuna watu ambao nimesaidia mpaka wengine sitaki kuwaweka kwa kamera. Lakini najua kuna wengine wanakuja kama wewe umekuja unasema unataka kuweka kwa kamera uonekane na usaidike.
Eh, mi nitaka kusaidika sana.
Na wewe mwenyewe unataka usaidike, lakini unataka tumfanyie huyu mwanamke na huyu bwana, unataka tuwafanyie nini?
Mimi nataka wote venye wako hivyo. Kama ni mwanamke amee pembe, mwanamume amee kwato na wakuwe na mkia. Kwa sababu walisema hata niwafanyie nini hawataniomba msamaha. Sasa nataka nione hii kitu utawafanyia kama hawatakuja kuniomba msamaha.
Mami, nikuulize, sitafanya hizo vitu na ifike wakati umewaangalia uanze kuwahurumia, uanze kunijumilia ama kuniambia mambo ya ukali, mbona daktari umefanya hivi?
Hapana daktari, siwezi regret. Mimi ndo nichukue nifikie uamuzi wa kukuja hapa, nimeona hiyo yote na nimepitia kwa sababu yao. Unaona? Eh, mimi sita regret. Nimeamua ndo nifikie hiyo uamuzi nimeamua.
Uko 100%?
Eh, niko 100% sure.
Mimi kama uko sawa na unajua yenye unaongea na si ile kitu ambacho utakuja kurudi nyuma ukisema daktari yake walai nilikwambia hii kitu lakini
Nimeamua. Hapana, niko sure.
nawasamea. So sawa, nimewafanyia hivyo, nini itakayofanya tena hawa watu watolewe hizo vitu? Unajua sisi ni binadamu. Mbona sisi, jiulize, mbona sisi binadamu tuliumbwa bila kuwekewa hizo mapembe, bila kuwekewa mkia, tukapatiwa mikono na miguu. Na huyu mtu mwenye unataka awekewe pembe kwa hii kichwa yake ama mahali wewe unataka, unaona hii kitu itaenda iwezi mturu.
Najua nataka wapitie hiyo uchungu wenye mimi nilipitia jana, kwa sababu walikuwa wanaongea na madharau sana. Nataka wasikie venye mimi nilisikia na ikuwe more than yenye mimi nilisikia. Eh, kwa sababu wameni waste sana. Miaka 5 nje si kitu rahisi.
Na so wewe unataka wafanyiwe hivyo
Eh, mimi nataka wafanyiwe hivyo.
ndio poza wakaweze kurudisha pesa zako.
Eh.
By the way, walisema daktari hautawaweza na alisema yeye amejitengeneza mwanaume.
Walisema hautawaweza. Na sasa sisi tunataka tuadhibitishe kwa kuwa tumekuja kwa mtu mwenye huwa anafanya hizi mambo na tumeona na tunajua ako na hiyo capability ya kuona.
So alikuwa anakudharau sana.
Nikuulize mami,
Lakini unajua daktari, tunajua wewe kazi yako ni kusaidia watu na hao watu kazi ambao wameifanya ni ya kumnyang'anya huyu mali yake na kumblackmail juu ya mtoto, unaona? Na sisi tunajua wewe mwenyewe kazi yako unafanyanga kazi iko safi, si ya uongo ama utapeli, unaona? Na hata ukiangalia hivyo, hata ukiangalia kwa kioo yako uone, unaweza ona vizuri sisi hapa tumekuja, hatukuwa tumeiba ama tumedanganya kitu chochote hapa. Wameshakula pesa zake zote.
Najua mami, sijasema. Najua ni kama wewe ukuje kwangu nikukinge, nikuprotect kwa hii, hakuna kitu ambayo inaweza kuwapenia. Na niseme hiyo ni for example, mimi nimesema najua hawa watu mimi bado sijawajua ni wagani, lakini mimi
Hata ukiangalia unaweza ona.
hiyo ni kitu nimeweka for example. Ikiwa hawa watu, najua siku hizi kila mtu ananiangalia, ananiwatch na anaona vile mi huwa husaidia watu, na kana kwamba hawa walikuja Waliangalia wakaona vile mimi nasaidia watu, wakakuja na mimi wakataka usaidizi wangu. Na mimi nikawapatia usaidizi. Already mimi ndio nimewatengeneza.
Kuwatengeneza.
Sasa na wewe mwenyewe umekuja sasa, hao watu ambao ni hiyo ni example nimekuambia, hao watu ambao nimetengeneza na unataka niwaekee kitu fulani. Ni sawa, juu mimi ndiye niliwatengeneza hii kitu naweza waekea. Ikose kuwadhulumu, wakose kusikia uchungu, wakose kupitia ile uchungu ambao umepitia, itakuwa aje?
Daktari, tunataka justice.
Sisi tunakuaminia.
Sisi tunataka justice.
Okay mami, mimi nitakusaidia.
Nisaidie daktari, nitashukuru sana.
Na nataka nikusaidie. Hiyo sio wewe peke yako nimesaidia. Na usaidizi wangu, mimi nitakusaidia jinsi ambavyo umekuja umenyenyekea kwangu na umenielezea, na mimi nitafanya hivyo hivyo. Lakini bado kabla sijakusaidia, nataka kwanza ni confirm vitu kutoka kwako na nijue ni ukweli. First of all, umeniambia ulikuwa unamtumia huyo mwanaume 35,000 by a month. Na umekaa hapo mahali ulikuwa umekaa miaka ngapi? Miaka 5. Na sasa hivi pesa yote ambazo huyu mzee wako ako nayo ni 3 million, 3.3 M. Mtoto mwenyewe amechukua. Mtoto mwenyewe umempa.
Nimempata.
So kuwa nataka kuconfirm hizo vitu kama ni za ukweli, nataka unyooshe mkono wako wa kulia. Sijakwambia unyooshe mami. So unafaa ufuate maagizo zangu. Na nikikwambia unyooshe mkono, sio unanyoosha mkono hivi. Hii mkono yako unataka unyooshe ukiwa umekunja hizi vidole zikuwe pamoja hivi na hii uwekelee hivi. Na hii mkono ukifanya hivyo nataka uisogelee ikuwe karibu na mimi hapa, karibu na moja yangu, ndio nikaweze kuangalia. Na nikipata kuna kitu ambacho umendanganya.
Daktari hapendi uongo lakini.
Mami, najua nimekuuliza kabla sijaangalia na sitaki nijue kama umendanganya kitu yoyote. Kama kuna kitu umendanganya unaweza niambia daktari, tafadhali nimesahau. Na mimi tutarekebisha hiyo mambo. Na isikuwe ni uongo. Na nisikue wewe mwenyewe ukikuja hapo ulikuwa unajua huyu bwana alikuwa anakucheat. Na ukapanga na watu wengine kuja kuenda kuchukua mtoto wakikuja na yeye kukulaki. Kama ukuwa unajua uniambie ukweli kabla sijaangalia.
Daktari, mimi niko sure vitu zote zenye nimesema hapa ni ukweli.
Hata mwanaume mwenyewe alisema ameleta huyo mwanamke mwingine ndio akuje kuintroduce, ndio wakifika kwa nyumba isikuwe vita.
So mpaka na huyo mwanamke alikuja hapo tukukulaki.
Mwanamke alikuwa.
Alikuja.
Nyosha mkono yako vile nimekuambia. Na mimi sijakwambia ukunje vidole hivi. Vidole vinafaa kuwa straight hivi. Hii ndio inafaa kuweka hivi. Na hii mkono nataka unyoshe hivi. Sogelea hivi. Mbona unakaa mbali na mmekaa na mwanadada mwenzako? Ama unaona kama huyu mwanadada anaweza kuuma?
Hapana.
Ama anaweza kutendea kitu?
Hawezi.
Sasa kama umenileta hapa nikusaidie, so unafaa kujisikia uko mahali ambapo hakuna kitu ambayo inaweza kutendekea mbaya. Lakini naona kama uko na uoga. Mbona uko na uoga?
Sina uoga, niko sawa.
Hebu angalia vile unatingiza hii mkono.
Sina uoga.
Kabisa? Okay, mami. Sogea hivi karibu. Weka mkono hivi. Na wacha kukaza mkono ikuwe ngumu. Kwa mkono wako kuwe mwepesi.
Sawa daktari.
Na unatikika sana mami. Ona. Sijui kama mnaona hapa Rizy P. Unaona vile anatingika? Mimi huu ni uoga ama ni
Mi sioni. Daktari, mi sioni kitu.
Hebu so angalia tu mkono. Unaona kama ni mtu mwenye ana sekseki hivi.
Sioni.
Unajua wewe hauna macho ya kuona lakini nimekujaribu kuwekea lakini huoni. Na unaona nikimshika hivi, mimi nasikia vile hii mkono inatikika. Okay, so mami. Nataka niangalie. Na kama hii mambo ni ukweli, mimi nitakusaidia.
Nitashukuru daktari.
Na nikikusaidia kila kitu yake itakuwa sawa. Nikimaliza kukusaidia mimi nitakukinga. Hata kama Na kuna kitu moja nataka nikwambie. Ukisaidika kutoka hapa, upate kila kitu yako. Na ukiwe kama uko na plani ya kurudi tena huko mahali ulikuwa, mi nataka nikwambie ukweli. Na hapo sitakuficha. Uko na mama?
Eh, niko nao.
Baba yako?
Eh.
Ndugu zako wako?
Wako.
Sister wako wako?
Wako.
Mbona hukuwa unawatumia pesa?
Kwa sababu nilikuwa nimemwamini mume wangu, alikuwa ananiambia nimtumie naye atawapea, atawapelekea.
Na hii miaka yote umekuwa huko, kuna kitu ambao umewahi protect kwa familia yako?
Hakuna.
Hakuna. So mi nataka nikupatie advice ya bure tu. Ukienda mahali kama hapa, kuna mahali unafaa kutuma pesa. Tumia mamako pesa, ama papako, mtu yote yule kwa familia yako unaamini. Na unajua ungekuwa umetumia mamako ama papako pesa, sahii ungekuja ungepata mamako amekufanyia kakitu.
Ni kweli.
Papako angekuwa amekufanyia kakitu. So ukienda umejua kitu ambao unavyofanya. Sasa so weka mkono hii mzuri.
Sawa.
Ah, hivyo. Nataka hii mkono ingine. Sasa hii mkono ingine. So nataka uiwekelee hivyo. So Rizy P, nataka nione mambo hapa.
Okay.
Yaani mami, najua huyu mwanaume alikuwa amekutezea mtoto. Na yeye mwenyewe amekuwa akipata pesa akijivinjari na huyu mrembo wake. Mimi nitakusaidia na kila kitu hapo itakuwa sawa, na nitakupatia msaada wangu, na wewe utaamini kuwa nimekusaidia.
Nitashukuru daktari.
Na kitu moja mimi naweza kuambia, nikikusaidia, we ambia watu, mi hapa sikuji kufanya kitu ambacho siwezi saidia mtu. Nataka sasa hivi tu proof na wewe, watu wajue mi ni mtu wa kusaidia na huwa nasaidia ukweli. So mami, nitakusaidia.
Nitashukuru daktari.
Okay, Rizy P, nimesikia shida ya huyu mama na actually haya mambo yote alikuwa ananielezea ni ukweli. Na haya ni mambo najua sisi binadamu haswa tunapitia.
Kweli.
Na mami usilie, mi nitakusaidia. So mi nitatoka hapa moja kwa moja nikufanyie kitu ambacho hawa huyu mwanaume na huyu mwanamke watakuwa wana relate ama watakuwa hii kitu ikiwafanyikia wao wenyewe kuna uchungu fulani ambao watakuwa wanapitia. Okay, sasa najua sijui kama kuna jambo lingine unafaa kuniambia.
Kwa sasa daktari, ni hiyo pesa yangu naomba tu irudi. Ni hiyo pesa irudi, alafu hao wafanyie hivyo ni tumeelewana.
Na hao mimi nitawafanyia kitu. Na sasa hivi sitakwambia kama unataka niwafanyie hiyo kitu yenye umesema, lakini kuna kitu ambacho nitawafanyia. Najua mbona nimetoa hivyo. Najua sitakangi kuongea kitu fulani tunaenda kuwafanyia, lakini ni vile nimekueleza. Na wewe nimepata options kwako ambazo vitu ambazo unataka kuwafanyia. Lakini wewe wangoja, tukitoka hapa ya nyuma ya kamera, nitawaambia mahali mtaenda muwapate
Asante daktari.
ikiwa wametendewa hiyo kitu. Na actually itakuwa kama mzuri tukiandamana, lakini nitawadirect kwanza nyinyi mtangulie, kama mimi nikikuja nitakuja kutoka nyuma.
Asante daktari.
Na kuna kitu itawafanyikia. Na unajua mimi sijai ahidi kitu ambacho ni cha uongo. Nitakuwa
Lini, leo ama kesho?
hiyo kitu itakuwa kama leo, ikipita leo ni itakuwa kesho asubuhi sana.
Asante daktari.
So ni kuanzia sasa hivi kufika kesho, kila kitu mambo yako itakuwa imekuwa sawa.
Okay, asante daktari.
So Rizy P, I think kama mko na jambo ambayo mna La tulo ama jambo ambazo kuna mahali ambapo hamjaelewa, nimewapatia muda mnaweza niuliza.
Mhm. Mimi venye nimesikiza nimefurahia na nashukuru sana kwa kukubali kuongea na Cynthia na kumsaidia.
Unajua mimi huwa nasaidia watu wengi, sio ni Cynthia peke yake, na Cynthia hii ndio mara yangu ya kwanza kuonana na yeye, lakini yeye ananijua.
Mhm. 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 But yeye anakujua.
Najua ni watu wengi wananijua na mimi huwa siwajui, lakini tukipatana na wewe uniambie daktari, kuna mahali nakuonanga nakujua.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ni kama kuna mahali nimeenda nikiwa nimepanda gari, nilikuwa nimetumia hiyo wakati matatu, nikiwa nimeingia hivi, kuna watu ambao walikuwa wamenijua.
Mhm. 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 Mhm.
"Hey, daktari mambo, kuna mahali tunakuonanga, haki nimefurahia kuona, nimesikia vizuri." Nikamwambia ni sawa, nikamwambia kuna shida, akaniambia hapana daktari, haki asante sana vile jinsi unaendelea kusaidia watu, mi nime appreciate na nimefurahia.
Mhm.
Mtu akaniambia, nikamwambia ni sawa, akaniambia daktari, haki nilikuwa nataka tu mi nikuone na nimefurahia hivyo, na mi nimeamini hiyo mambo ni ya ukweli.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia ni hivyo tu. Akaniambia sasa daktari, mahali unaenda mi ndio nitakulipia fare, na akanilipia fare hivyo, tukamalizana na yeye.
Mhm. Mhm.
Najua kuna mahali natembea watu wananijua, sio lazima ati kuna mtu anataka usaidizi.
Ni kweli.
Ananijua, lakini anatamani huyu mtu mwenye anajua tutawahi onana na yeye. So mimi acha mi niende nikushughulikie na mambo itakuwa sawa.
Mhm. Oh, daktari, na kuna wenye watataka kukuhitaji.
Okay. Kuna mtu mwenye ananihitaji ama kuna mtu ananitazama sasa hivi vile tunaongea na amesikiliza stori zangu vile mi huwasaidia watu.
Mhm.
Ingia hapo kwa hiyo simu ama kwa hiyo TV, angalia kuna namba iko hapo chini yenye Riziki ameandika reach me, mtafute, atakupatia namba yangu na mimi nitakusaidia. Na kama kuna shida yoyote ambayo uko nayo, mimi niko hapa.
Hata wakiwa mbali.
Na mimi huwezi niambia nikusaidie nikose kukusaidia, mimi nitakusaidia na kila kitu yako utaona ikienda sawa.
Haya, asante sana daktari. Yeah.
So mimi nimeshukuru.
Mhm.
Kama mko na jambo lingine la kuniambia, mimi niko hapa.
Tukihitaji lingine tutakupigia simu.
Haya, acha mimi nisimame hapa tu niwangoje.
Aha.
Ndio. Kama si nimewaambia kuna mambo nataka niwaelekeze.
Yeah.
So nitawaelekeza vile mtaenda muwapate.
Mhm. Haya, asante.
Sawa.
Hata kama ni sasa hivi mtaenda muwapate jambo likiwa limewatendekea.
Asante daktari,
Sawa.
Haya, nimeshukuru.
nashukuru.
Haya. So umesikia daktari amesema atakusaidia, kila kitu itakuwa sawa na
Eh, nimesikia. Asante pia kwa kunileta huku kwa daktari.
amesaidia watu wengi sana. Watu ni wengi amesaidia and be ready. Be ready kusaidiwa. Kama wewe pia unahitaji kusaidiwa uko US, uko wapi, reach me and daktari atakusaidia. Nitakupa namba yake, ataweza kukusaidia mahali popote ulipo. And thank you for watching this video. Sasa hivi tunaamuka sasa hivi hapa. Tuende daktari atuelekeze kwenye vitu tunafaa kufanya ndio tuwapate. Asante sana kwa kuwatch hii video and continue subscribing. We are on our road to 10,000 subscribers. Bye bye for now.